Tulirep mwanamke moja, wanaume nane, tamagui nane nane. Sasa tunajuaje na tulimwacha hapo?
I rise to request a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security regarding a deeply disturbing video clip that has been circulating on social media since yesterday, alleging a confession to rape by Pastor James Ng'ang'a. Honorable Speaker, the clip allegedly shows Pastor Ng'ang'a, a Kenyan televangelist and founder of Neno Evangelism Center located at the intersection of Haile Selassie Avenue and Uhuru Highway.
Nilitahiriwa 72. Uliza mama yako ndio anaweza kuwa my girlfriend. Stop nonsense. Ukitaja jina langu tu ujue mimi ni nani. Jina langu ukitaja tu wewe. Wewe taja na wewe comment mkule hiyo TikTok. Angalia the end of the day kile kitakutokezea. Angalia. Kalonzo Kalembe Dile Kinkaka.
That he and eight others raped a woman. In this era of artificial intelligence and digital manipulation,
Mimi si Kamau. Mimi si pasta, mimi si Kamau. Hiyo acha, mimi si Kamau. You can't kill me like dogs. You can't. Na naweza nikabadilisha. Hata niliambia huyu mtu alichezea hii kiwanja na ule ukichezea tena, mkichezea hiyo 2027 hamtakuwako. You will fight yourself. Niko na PhD, niko na diploma. Ulikuwa kwa Ng'ang'a, nilikuona kwa TV jana. Ulikuwa umeenda kwa muongo huyo. Muongo. Mi muongo na kaa Karen. Lexus. Kanisa langu liko Uhuru Highway Junction of Haile Selassie. Tunapelekana na wale wakora hivi. Naambia nitawachoma na ndege wakufe wote. Na hii pesa ukipata ukule. Uikule sawa sawa. Maana hii pesa ukiondoka utaenda nazo. Na utaachia watoto watazikula. Hao watazikula. Watoto guy kwanza wanaulizaga utaenda saa ngapi? Ukikohoa funga mlango wasikuone. Maana watasema mzee anaenda. Kabla hujazikwa hata hizo ziko wapi? Kwa hivyo kula. Sasa fara kama hii inaletea vitisho hapa. We, mimi nakwambia Mwangi wewe. Nataka tusimame hapa uombe. Mimi si mama yako. Hata mama yako ulikaa kwa tumbo kaanza kurukaruka huko akakutoa. Siku zikaisha. Na madaktari wakamsaidia kukufuta huko kinguvu. Mjinga wewe. Unataka kukaa huko miezi 10, kuna kaago miezi 9. Bado unacheza cheza huko. Ukifikiri huko ati utakaa ndio usilipe kodi, utalipa kodi. Utalipa. Ililaaniwa nchi kwa ajili yako, utakula kwa jasho. Ule anakuambia kuna rais, hakuna. Akakunyonyesha, ukashida hapo tu, unarukaruka tu, unatafuna maziwa yake na mdomo. Akapaka pilipili, mjinga wewe. Akakubeba ukaanza kutembelea hapo ukirukaruka na makilo umekula kama mlafi. Umekuwa na kilo gapi na kwa mgogo ya mtu. Akakufundisha kutembea. Mwisho akakuacha, akatembea aone kama utamfuata. Ukamfuata. Kutoka hapo utajua kule utaenda. Akakuasisha maziwa, akakufundisha kukula. Ukifika 18 toka kujitafutie. Nataka usimame hapa ujiobee, usifikiri mimi ni mama yako. Mama yako niko na watoto watu wakubwa labda hawa, lakini mtu kama wewe ni kuobee, ni uje hapa, mimi nitasema tu Bwana akutendee. Eli akamwambia Bwana akutendee kama ulivyomuomba. Umesikia? Umesikia? Nikuombee, shut up, nikuombee mimi. Utajiombea. Naitwa James Maina, mhubiri ambaye hajui kusoma lakini ako ni mtajiri Maringo na ni kijana si mzee sana. Shut up. Sasa na introduce mimi ama wewe? Si mimi ndio najijua. I'm very young pastor. Nyinyi watu wa university mnduachane na sisi. Muachane na sisi. Hapa you have nothing to do. Mkija hapa mupige magoti na mulie. Mkija hapa mupige magoti.
No matter who you are, hata ofisa wa polisi ukija hapa, hiyo kofia utolee pale. Silete kiberebere yako hapa. Na usije hapa na uniform. Niliambia ule anakujaga hapa, don't come here with uniform. Ukija hapa na uniform na attract watu wote wanakuona. Kama wanakuja kunishika njoo nayo. Lakini ukija toa, kama una koti weka juu. Kofia wacha kwa gari. Kama una gari tafuta kapuiva bag uweke. Ndio usitumike na shetani kusumbua watu. Huyu amekuja, Ng'ang'a amekuja kushikwa. Anangojea Ng'ang'a huyu. Sasa wao ukija na uniform na mawe tatu hapo, watu wanasema leo Ng'ang'a anaenda.
Utasikia wamama, utanimaliza, utaniua, utanimaliza. Utanimaliza. Ui, hii barabara umekuta ina stima, ina bumps, ina daraja. Sasa huyu mjinga anakudanganya, kwani wewe ndio huku na nini? Na kipimo ni hiyo hiyo tu. Ni inchi ngapi?
Hizi vitu ni takataka, utaziwacha hapa tu. Hata uwe nazo utazikwa 6 by ngapi? Ni 4 by 6. 4 by 6 kila mtu, hata uwe tajiri ni 4 by 6. Hata maskini ni 4 by 6. Na utazikwa na mchanga, hakuna unga. Hata matajiri mtazikwa na mchanga. Malingo nyinyi, biguni mtatukuta. Mtanikuta biguni matajiri, kiburi nyinyi. Ngoja niwekwe kwa mlango, hamtaingia. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi, Bishop? Shut up. Tumbo tu ndio uko nayo kubwa. Unapeleka gari aina gani? Gari yako ni aina gani? Unaambia watu wako mimi ni shetani. Tulikuwa na wewe kwa shetani. Saa zingine wahubiri, funga mdomo yako, mtajimaliza wenyewe. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Ati akiona mtu mwambie ati ulienda kwa ulionekana kwa shetani. Hapa ni kwa shetani. Na wewe mwenyewe hata choo unangojea kuzikwa Lang'ata.
Mbembeleze tu Samson, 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 baby, sweetheart, Samson. Wanaume ni kama watoto wadogo, wako na akili dogo sana ikifika mambo ya mwanamke. Kwani wanawake si ni yule yule? Si ni hiyo hiyo? Nini ingine ako nayo kubwa? Ni nini? Don't bring nonsense. Ni mdomo tu hii. Haki unaniumiza, haki. Shut up.
Sijui wengine wanasema mimi ni wa shetani. Mimi ni wa shetani, umekuta nimetahiriwa 1972. Eh? Sasa mimi wa shetani, wewe unapeleka gari ya aina gani? Pastor, ufunge mdomo yako hiyo. Siku utanitaja tu ndio utajua mimi ni boyfriend ya mama yako. Nani anakatia mwingine? Ni wewe unamkatia? Eh? Nani anaanza mwingine kuchokoza?
Ni mimi.
Ni wewe. Unamwambia ako sweet kama nataka hawa mafala wajue wakikatiwa. Wewe unaniambia nikukumbuke, kumbuka mtoto wangu. Nilikuwa na wewe wapi? Tulizaa na wewe. Unaniambia nikumbuke mtoto wako, na mkumbukaji mimi? Nikumbuke, tulikuwa na wewe jela ama wapi? Je, nikukumbuke? Kwani how old are you?
22. I'm turning 23 this year.
Are you okay?
Yeah.
22. How many kilos do you have?
92.
92. How many chapati do you eat?
4.
4.
Yeah.
Wale mtakuwa wahubiri, wacheni tu kutegemea hii mang'otole ya hawa watu. Saa ingine hawana kitu, uchumi ni mbaya. Ukikaa hapa saa yote, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee kama mjui, achana naye. Maana kama una kitu itabidi ukamue watu. Wapendwa, Mungu amenionyesha. The Lord told me, Lord gani? The Lord told me, you sell your land, you give 10%, God will bless you to buy another land. You are a liar. Nani anakatia mwingine? Ni wewe unamkatia? Eh? Nani anaanza mwingine kuchokoza?
Ni mimi.
Ni wewe. Unamwambia ako sweet. Kama nataka hawa mafala wajue.